Meru, niko hapa House of Hope. Niko na mtoto wangu naitwa Imari Waithera, ako na shida ya spina bifida na hydrocephalus. Mimi ningeomba mnisaidie, manake vile nilipata huyu mtoto babake akanifukuza, nikatoka kule kwake, na niko na watoto. Huyu ni mtoto wa tatu. Sasa hii mtoto amefika kwenda shule na sijiwezi nimpeleke shule, wale wengine wataka kusoma. Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Kwa hivyo ningeomba kama ningepata msaada, nione kama mtoto wangu atapata usaidizi. Bado hajatembea,
Yeah.
hajatembea.
Mhm.
Ako na miezi ngapi?
Ako na miaka 2 na miezi 11.
Wow.
Shida ni gani haswa? Kwa nini hajatembea?
Ni miguu ama ni stroke?
Ako na shida ya hiyo spina bifida, na hiyo ndio iko na inamfanya bado hajatembea.
Yeah. Mhm. Na watoto wengine wako wapi?
Watoto wengine wako kwa mamangu, mmoja ako kwa mamangu Meru, na mwingine ako kwa dadangu Eldoret.
Meru. Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini hata huko penye wako mimi ndio na yani mpaka nitafute ndio wasome.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini kama saa hii kuna mwenye anaenda junior, hata sijui afanya shopping, sina pesa.
Mhm. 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 Yeah.
Sasa niko hapa kwa ajili ya huyu.
Mhm.
Sasa sioni kama ataenda shule, manake hakuna pesa yenye niko nayo
Mhm. Yeah.
Umesema uko hapa juu ya huyu, kumaanisha aje?
na siwezi kutoa.
Huyu ndio amekushika ama uko hapa kwa House of Hope?
Huyu niko hapa House of Hope
Mhm.
Ha.
kwa ajili ya huyu mtoto ako na hydrocephalus na spina bifida, bado hajatembea,
Mhm.
Yaani ako na kichwa, ako na shida ya
Ashaanza treatment ama bado?
bado yafanyiwa therapy.
Ah, anafanyiwa therapy. Ah, kwa hivyo
na unaona anaendelea aje?
Anaendelea vizuri, ila tu bado kutembea bado.
Mhm. Yeah. Na sasa msaada maybe yenye unaweza hitaji kwa watu ni msaada kama gani saa hizi?
At least watoto wangu wasome.
Mhm.
Huyu mtoto wangu kama anaweza saidika.
Ah, mmoja ako how old? Wanatoshana aje?
Ako na miaka 12, mwingine ako na miaka 7, na huyo ako na miaka tuseme miaka 3.
Mhm. Mhm. Oh, na huo wa miaka 7 amejoin shule ama bado? Aha.
Anaenda shule.
Mwenye ako na dada yako ama mama yako?
Mwenye ako na dadangu ako grade 3, mwingine alifanya hiyo grade 6, anaenda junior.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Ah. Na oh my God.
Umesema baba yao alikuacha kwa sababu
Kwa sababu ya huyu mtoto vile nilimzaa akiwa na hiyo spina bifida, akasema kwa familia yao hawana watoto wa vichwa vikubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hawezi kuishi na mimi, nipeleke mtoto wa vichwa vikubwa kwetu.
Wow. Oh.
Sasa ikabidi mimi niko hapa House of Hope.
Mhm. Yeah. Na umekaa hapa kwa muda gani?
ulikuja,
Nilikuja nikakaa mwaka, nikaenda kutafuta, lakini bado sikufanikiwa, nikarudi hapa hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapa ni nyumbani, mimi niko hapa.
Aha.
so unakula hapa unalala hapa na mtoto wako.
Nalala hapa.
Na sasa cause uko hapa na ukweli umetuambia uko hapa, hii sehemu iko aje?
Hapa mahali ni pazuri, yaani ni pazuri, ila tunaomba tu mzidi, at least mkifanikiwa mnatukumbuka.
Tubisisi. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Mwenyezi Mungu akiwajalia.
Mhm. Yeah. Okay, na tuseme saa hizi mtu akakuwa con maybe na kazi ama maybe pia we kazi kufanya ni shida juu ya mtoto.
Kazi hata nikipata kazi
Mhm.
siwezi kufanikiwa kuifanya kwa sababu ya huyu mtoto.
Yeah. Yeah.
Kwanza nimwangalie huyu mtoto, at least angekuwa anatembea ningekuwa natoka naenda vibarua, lakini kwa sasa siwezi, manake huyu ni wa spina bifida, nafaa nimtoe choo na mkojo, na kutoa hiyo mkojo after 3 hours namtoa.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. Tena. Mhm.
Haya, choo namtoa asubuhi na jioni.
Mhm. Mhm.
Sasa nikitoka yale masaa hakuna mwenye ataweza kumwangalia, na kama nikienda kazi kule sina time, nitafanya kazi ama nitaangalia mtoto?
Yeah. Mhm. Ukweli. Ukweli. Yeah, ni challenge.
Huyo mtoto wako anatumia Pampers.
Anatumia Pampers, anatumia catheter.
Mhm.
Ati anatumia nini?
Catheter.
Hiyo ni nini?
Ndio ile tukaonyesha, si ni ile tukaonyesha,
Hiyo mpira ya kutoa mkojo.
Oh, na hiyo mpira mnapewa bure ama ni pesa?
Hiyo mpira tunapata hapa House of Hope.
Yeah.
Eh.
But ukiwa mahali pengine sasa itabidi ujinunulie. Si ndio?
Hata sijui kama inaweza patikana huko.
Ni expensive? Hakuna huku?
Hakuna.
Ah, ni hapa tu.
Ni hapa.
Oh.
Sasa na hizo pampers at least kama tumejaliwa zikafika hapa,
Yeah. Yeah. Inaweza kuwa ni poa. Ah.
inatusaidia.
Na huyo mtoto wako anakula vizuri?
Anakula vizuri, anaongea, anacheza, anakula mwenyewe.
anakula mwenyewe ama unamlisha?
Ah.
Oh, kwa hivyo mikono ziko na nguvu, miguu ndio haina nguvu.
Hata akisimama hawezi kusimama vizuri, wasimama na visigino.
Oh.
Ah. Okay, na maybe mtu akakuwa na help anataka kukusaidia, anaweza reach out aje kwako?
Kwa upande wangu, kwa labda kupitia huyu mama.
Wewe una simu?
Hauna simu wewe?
Nilikuwa na simu lakini imeharibika kwa sasa, sina simu lakini laini niko nayo.
Ah.
Na maybe kama baba yake ataona hii message, ni message gani yenye unaweza mwataka asikie kutoka kwako?
Huyu babake mtoto.
Eh.
Yaani ingekuwa kama anaweza kuniona mahali niko, atuone tu venye, angalie tu mtoto vile anaendelea vizuri, ajue bado Mungu anatupenda. Hata sisi mimi siwezi kumuombea mabaya.
Yeah.
Namuombea tu Mungu, namuombea aishi vizuri.
Yeah. Ukweli.
Alafu nikuulize, hao watoto wote ni wake ama huyu peke yake ndio wake?
Strong message.
Umesema uko na watatu.
Niko na watatu. Ni wake.
Wote ni wake?
Ni wake.
Eh.
Akakata sababu ya huu mmoja, akasahau wale wawili.
Akasema kwao hakuna watu wenye wako na vichwa kubwa.
Hakuna, nipeleke kwetu hawa vichwa vikubwa.
Alikuwa anatoshana aje by then?
Nani
Mtoto.
Huyu Akikuacha mtoto alikuwa
Mtoto akikuacha ama
hata nikijifungua sikujifungua kama niko kwake.
Eh.
Nilikuwa tumekosana, nikaenda kwa dadangu, nikajifungua, hata hakuona hata hiyo spina bifida iko vipi.
Eh.
Nilienda kama mtoto ashapona.
Eh. Na maybe watu wao, maybe mother in law, sisters, brothers wanasema nini kuhusu mtoto wao?
Kwa upande wao vile nilikuwa huku Coast General, nikakuja hapa, nikarudi kule nyumbani kwake Lamu, Mpeketoni.
Eh. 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 Eh.
Sasa kufika kule nikapata habari amesema anasubiria tufike mimi na mtoto wangu atatukatakata na panga.
Eh. Mm. Mm. Ah.
Sasa yule baba akasema, babake baba mkwe akasema ana mandugu zake, sasa sisi tumeshindwa na huyu, tumeshindwa na huyu kijana wangu.
Ah. Ah.
Yeah.
Sasa itabidi wewe ujipange, sisi hatupo.
Mamake akasema hivyo?
Babake akaniambia ujipange.
Ah.
Sasa mimi ndio nikaamua kutoka kabisa kule.
Ah.
Ah.
Wakakwambia wameshindwa na mtoto wake?
Kwa sababu amesema atatukatakata.
Eh. Ah.
Mi chenye naweza kuambia, you are strong lady and continue with that spirit kabisa.
sijali,
Usiwahi kufa moyo, usiwahi achilia huu mtoto. Huu mtoto ni baraka kwako. Most of the time watu hutuacha kwa maisha yetu ndio watuletee baraka, unaona? Na wakikaa kwa maisha yetu hatuwezi pata hizo baraka. So usiwahi fikiria mambo ya huyo alienda, huyo achana na yeye, shughulika na watoto wenye wako na wewe na Mungu atakubariki. 'Cause wewe hukumuacha, si kuna wenye wanaacha, mtu anaacha hospitali na anatupa. Wewe hujaacha, uko tu na that spirit, unapenda mtoto wako and that's why you are here. Unaona? So be strong na Mungu atakujalia.
Mungu atakujalia.
I'm sure about that. Yeah.
Alafu ulikuwa unatupea namba, maybe kama kuna mtu anaweza taka kukureach out.
Maybe kuna mtu maybe anaweza akakutumia kitu, unaweza peana namba yako in case unaweza omba mtu simu maybe ukarudi uangalie kama iko na M-Pesa. So peana namba.
07 96 76 47 10.
Rudia tena.
07 96 76 47 10.
Okay. Okay, thank you so much. Guys.
Umesema hapa kunaitwa aje? House Oh.
House of Hope.
Yeah.
Na wanadeal tu na watoto walemavu kabisa, sio orphans, ndio?
Eh, spina bifida na hydrocephalus.
Sawa sawa, asante.